Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nipo na Sheikh Ramadhani, lakini sio nipo na Sheikh Ramadhani peke yake, nipo na Sheikh hapa anaweza kujitambulisha alafu tukaendelea. Sheikh, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa jina naitwa Baraka Ramadhani Zaidi Baraka. Naam. Ni mzaliwa wa hapa Dar es Salaam, ile na asili ya kutoka Kigoma Ujiji. Shekhe, kuna jingine shekhe wangu?
Hapana. Naam, wafuatiliaji wa channel yetu, kabla hatujaendelea, naomba ingia YouTube alafu subscribe pale ili kupata matukio mbalimbali uharaka zaidi. Naam, Sheikh Ramadhan, narudi kwako Shekhe. Shekhe, tunapata maswali mengi sana kwa waumini Waislamu ambao wale wanafuatilia channel yetu na pia kwenye mihadhara ambayo tunatembelea, wanajiuliza kwamba Sheikh Ramadhan kasoma lini, elimu yake ipo vipi, kapata wapi? Labda uwaelezee kwa ufupi ili watu wafahamu.
Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Inshallah. Ndugu zangu, mimi nimesoma na mimi sio sharifu. Mimi nimesoma, sio kwamba nimesoma na ninasoma.
Naam.
Ninasoma. Yaani mpaka sasa hivi hapa ninaendelea kusoma, na ndio maana ninatoa mawaidha. Mimi sio sharifu. Maanake kuna watu wanakuja na watoto zao kama misikitini, kama mihadharani, wanakuja wanasema kwamba huyu mtoto sharifu akilala anaota ndoto, anashushiwa aya na Mwenyezi Mungu. Lakini hakuna mtu ambaye atakayeshushiwa wahai, hakuna. Yaani mtu wa kawaida kawaida tu hivi ambaye hata sio mtume ashushiwa wahai, hilo jambo haliwezekani.
Naam.
Kwa sababu Mtume Muhammad ambaye yeye alikuwa ni mtume wa Allah, na ndiyo maana alikuwa akishushiwa wahi, lakini yeye kishafariki.
sallallahu
Sasa utasemaje mtoto kwamba eti mtoto ni sharifu akilala usiku anashushiwa wahai? Hilo jambo haliwezekani, ni uongo. Kwa hiyo nawanasihi sana, msiwafate hao watu wanaosema hivyo kwamba eti mtoto analala usingizini, sijui eti anaota, anashushiwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mtu ni muongo, ni muongo tena muongo kabisa. Sasa kuna mtu mwingine akisikia hivyo basi huenda akasema kumbe wale ni makarama tu, wana makarama tu basi, wale hawasomi tu. Kwa hiyo yeye anadharau, anasema kumbe hata tukimfundisha nikimfundisha vipi mwanangu hawezi kuwa kama yule, hawezi. Lakini mjue kwamba akisoma Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjaalia. Mnatakiwa mfanye bidii kwa kusoma ilmu ya dini na ilmu ya sekula, na maana ilmu ya dunia na ilmu ya akhira. Hizo ilmu mbili muzisome, na ilmu zote zimo ndani ya Qur'ani. Mshairi mmoja au mwanachuoni mmoja anasema kwamba Al-Qur'anu asli al-ulum, Qur'ani ndiyo asli ya ilmu zote.
Asante sana, asante sana Sheikh Ramadhan. Waislamu, hii ni neema ya Allah aliyotuletea. Hii ni neema ya Allah aliyotuletea. Allah ametuletea kipaji, basi Waislamu tukitumie vyema. Tunapita sehemu mbalimbali kufanya mihadhara kwa ajili ya Allah. Sheikh anatoa mawaidha, lakini wengi mnawasikia haya mawaidha, insha Allah tuyafanyie kazi. Allah ametuletea mtoto, basi na sisi tumtunze insha Allah. Naam, labda nirudi kwa Sheikh Baraka.
Kuna maswali mengi ambayo tukienda kwenye mihadhara mbalimbali, mimi kama mimi huwa nasikia watu wanahoji kuhusu kijana Sheikh Ramadhan kwamba wanasema muda gani anasoma skuli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, kweli kijana huyu wengi wanajiuliza muda gani atakaopata au anaopata wa kusoma na muda gani wa kutoa mawaidha. Kijana huyu muda wa kusoma unapatikana na muda wa kutoa mawaidha unapatikana. Mfano, nilivyogundua kuwa hichi kipaji chake, kwanza huyu kijana ana kipaji ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ndicho alichompa, na ni kipaji ambacho kina takwa ndani yake, kina ukuruba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nikisema ukuruba wa Allah, watoto wengi wana vipaji, lakini kipaji hichi ni kama Allah amemtunuku, na ni watoto wengi wanapenda wawe kama yeye, ila inakuwa ni ngumu, ila ni katika kadara za Allah subhanahu wa ta'ala alizomkadiria. Kwa hiyo kusoma anasoma, na dawa anatoa dawa, kwa sababu dawa hii ameipenda yeye mwenyewe. Sasa kama dawa hii ameipenda yeye mwenyewe, kwanza msikitini naenda mwenyewe, simwambia. Kwa mimi baada ya kuona na kipaji na ana uwezo na watu walimkubali kutokana na kuwa na uwezo wa kusimama juu ya jukwaa au juu ya membari na kuwanasihi watu, na watu wakawa na tauhidi, watu wakapata istidadi ya kumsikiliza, na mpaka leo hii kijana huyu akisimama sehemu yoyote akiongea watu wanamsikiliza. Sasa nikaona kwa nini nisisimamii au nisimsimamishi mbele za watu au nisisimamii kipaji chake ambacho anakitoa cha kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nikaona la, hawezi kutoa mawaidha, kutoa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala bila kusoma. Kwa hiyo huyu kijana anasoma, lakini shule ya sekula anasoma Kiluvya B. Mashallah, Allah alijalia akawa ni mtu wa kwanza wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani. Hiyo ni neema, sekula hiyo ni neema. Na mpaka ikafikia hatua mwalimu mkuu akatamani ampeleke darasa la tano, akamwambia hapana, bado ni mdogo. Alafu hata hivyo darasa la tano atakosa muda kutoa mawaidha. Kwa hiyo tukawa tumeongea na mwalimu mkuu kuwa abaki darasa la pili kwa sababu atakuwa na wenzake na atapata muda kutoa mawaidha. Ila sasa shule ya msingi waga akienda ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamis. Naam. Na dawa waga akitoa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Asubuhi waga anaenda madrasa, anakwenda madrasa kusoma. Ni madrasa ambayo ya watoto wengi, lakini kutokana na yeye ratiba yake inambana, kwa sababu watoto wengi sasa hivi shule madrasa waga wanaenda Jumamosi na Jumapili tu. Naam. Lakini huyu yeye ratiba ya shule madrasa anaenda kila siku anapokuwa na wasaha asubuhi. Kama kuna mialiko sehemu fulani unakuta labda kidogo anaweza siende, lakini muda mwingi sana huwa ni madrasa asubuhi. Hiyo ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, kasoro Ijumaa tu ndio anaenda madrasa, sababu Ijumaa kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu mwalimu wa madrasa huwa hafundishi madrasa sababu ni sikukuu kwa Uislamu. Kwa hiyo sekula anasoma na dini anaisoma na dini anaitangaza, na ni neema katika neema. Nadhani wengi wanamfuatilia kijana huyu wanapata manufaa, wananufaika, wanahamasika, hadi watoto wanahamasika kupenda kuwa kama yeye. Watoto wengi wanapenda kuwa kama yeye inshallah. Nashukuru.